Kristo. Watu wa Musa walibatizwa, kwa hao walikuwa ni Wakristo, hawakuwa ni Waislamu. Waislamu hawana imani ya kubatiza. Bwana Yesu ni asifiwe sana. Haya ni maandiko na ushahidi uko wazi kabisa, lakini wao wahadhiri wa Kiislamu wanaandika vitabu kupotosha, wanapindapinda maneno ili kuwadanganya watu wasiosoma na kutambua. Maana Waislamu wengi Qur'ani hawasomi, vitabu vya hadithi ndio kabisa wana habari navyo, wanasubiri kulishwa maneno na waadhiri wa Kiislamu, nao wanawadanganya na huko wanajua wanadanganya, wanawadanganya na hali huko wakijua wanadanganya, kwa sababu wala hawajui chochote. Lakini sisi tunafundisha kwa ushahidi wa vitabu. Bwana Yesu na asifiwe sana. Tunafundisha kweli kwa ushahidi wa vitabu na kujua kwamba Musa alikuwa ni Mkristo. Tuangalie katika Biblia Matendo ya Mitume sura 7 ule mstari wa 38 hadi wa 39. Huyo ndiye aliyewatoa akifanya ajabu na ishara katika nchi ya Misri na katika bahari ya Shamu na katika jangwa muda wa miaka 40. Musa huyo ndiye aliyewaambia kwende 38 kuokoa muda. Mianza 36 niende Matendo ya Mitume 7 38 39 kuokoa muda. Yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani pamoja na yule malaika aliyesema naye katika mlima Sinai, tena pamoja na malaika aliyesema naye aliyepokea maneno ya uzima atupe sisi. Unaona maneno haya? Tunaambiwa Musa ndiye aliyekuwa na kanisa jangwani. Musa aliongoza kanisa jangwani. Na inajulikana jamani, kanisa ni watu gani? Kanisa ni Wakristo. Musa alikuwa anaongoza kanisa, kuongoza msikiti jamani. Hasa habari ya kusema Mucha alikuwa ni Muislamu, huyu ni mtu kashiba tu kamua kuongea ongea. Bwana Yesu ni asifiwe. Ujue mtu ameshiba tu, shibe na msumbua, mdomo alipi ushuru, anaamua kuongea atakalo. Mucha alikuwa Muislamu. Nani kakwambia? Musa alikuwa ni Mkristo, Musa alikuwa ni Mkristo. Na aliyokuwa anawaongoza wote walikuwa ni Wakristo. Bwana Yesu ni asifiwe sana. Kwa maana waliongozwa na Kristo. Iko wazi kabisa hii. Huyo tumemwona ni nabii ambaye kila mtu anamkimbilia wangu wangu. Musa alikuwa ni Mkristo bwana. Wanakuja kusema Ibrahimu kwamba yeye alikuwa ni Muislamu Ibrahim. Lakini Mkristo pia kumbuka kwamba Ibrahimu wanayemwongelea Waislamu, Ibrahimu wanayemwongelea Waislamu na Ibrahimu wanayemwongelea Wakristo ni Ibrahimu wawili tofauti. Kuna Ibrahimu ndani ya Qur'ani anayeitwa Ibrahim bin Azar, na kuna Ibrahimu wa ndani ya Biblia anaitwa Ibrahim bin Tera. Yaani Ibrahim babake ni Tera, wa kwenye Qur'ani Ibrahim babake ni Azar. Hawa ni Ibrahimu wawili tofauti. Na Ibrahimu ndani ya Qur'ani alikuwa ni mpagani, alikuwa ni kafiri, alikuwa anaabudu nyota na mwezi, ndio ilikuwa miungu yake, nyota na mwezi anaiabudu. Na Waislamu kwa kumwenzi Ibrahimu yule wakachukua sanamu ya nyota na sanamu ya mwezi wakapachika misikitini kumwenzi Ibrahimu yule, vile vitu alivyokuwa na viabudu. Wewe muulize Muislamu, hata imamu wako shehe muulize chanzo cha kuweka sanamu ya nyota na mwezi msikitini ni nini? Ni nini? Ni kumwenzi Ibrahimu aliyekuwa ni mpagani akiabudu miungu hiyo, kwa mujibu wa sura ile ya 7 ndani ya Qur'an. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa sisi tunamwongelea Ibrahimu baba wa imani aliyekuwa ni mcha Mungu mkamilifu. Huyu alikuwa ni Mkristo, kwa sababu tumeona katika somo la kwanza kwamba dini ni neno la lugha ya Kiarabu. Kiswahili ni njia ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Tukaona Yesu ndiye njia ya kweli, yaani ndiye dini ya kweli ya kwenda kwenye uzima wa milele. Nje na Yesu dini zote za uongo na mwisho jehanamu ya moto. Amen. Asa Yesu ndiye dini, Yesu ndiye njia ya kwenda kwenye uzima wa milele. Tumwangalie Ibrahim, alikuwa ni Mkristo ama alikuwa ni Muislamu? Mwanzo sura ile ya 18 mstari wa 17 hadi wa 19. Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahimu jambo nilifanyalo? Akiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari, na katika yeye mataifa yote wa dunia watabarikiwa. Kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye amtimizie Ibrahimu ahadi zake. Atawaamuru wanaye waishike njia ya Bwana. Na tumeona Bwana ni nani? Ni Yesu Kristo.
Kwa mujibu wa Yohana 13:13 anasema nyie mwaniita mwalimu na Bwana, mwasema vema, maana ndivyo nilivyo mimi, ni mwalimu na ni Bwana. Kwa hiyo Mungu anasema, Biblia inasema Ibrahimu atawaelekeza wanawe waishike njia ya Bwana, yaani waishike dini ya Bwana. Hiyo dini ya Bwana tumeona ni Yesu Kristo mwenyewe ndiye njia, yaani ndiye dini ya kwenda kwenye uzima milele. Kwa Ibrahimu na wanaye wote waliongozwa na Yesu, walimfuata Yesu, walikuwa na wafuasi wa Yesu. Amen. Hawakuwa Waislamu. Huyu ni Ibrahimu original, baba wa imani. Muulize hata Muislamu, naye anatamka tu Ibrahimu baba wa imani. Muulize Ibrahimu maana yake nini? Unapomwita Ibrahimu ni baba wa imani, maana yake nini? Yeye anasema tu kama wimbo, hajui maana yake ni nini. Kwa nini Ibrahimu aliitwa baba wa imani? Hajui. Bwana Yesu na asifiwe sana. Hajui kwa nini Ibrahimu aliitwa baba wa imani. Haleluya. Tumeona manabii wa kweli wote walikuwa ni Wakristo kwa sababu waliongozwa na Yesu Kristo, na tumetolea mfano manabii wawili ambaye ni Nabii Musa na Ibrahim, kwamba hao wote walikuwa ni Wakristo. Amen. Tunaangalia Yesu, vigezo wanavyovitumia kwamba hao walikuwa ni Waislamu. Manabii hawa wanasema walisujudu, walitahili, walivaa kanzu. Lakini tutaangalia kutahili, kusujudu, kuvaa kanzu. Je, ni sehemu ya maagizo na vigezo vya kuwa mtu wa dini au ni mila tu na desturi za watu? Kama unakuta mtu anakwenda anavaa suruali fupi hivi, kitambaa anashona hapa, anakata suruali inakuwa hivi, ikiwa fupi hivi, anasema ndo ana dini kweli kweli. Kumbe kuvaa suruali fupi hivi anaovaa hivi ni mila desturi yao, kwa sababu ya mazingira. Wao wanakaa jangwani, wale Waarabu, vumbi ni jingi, na nguo ikiwa ndefu tafuta vumbi kuchafuka sana. Ili isichafuke zaidi inabidi akate hivi, angalie juu kwa juu. Na umekaa Tanzania vumbi hakuna, imejaa tope na baridi, na weka suruali sehemu ya dini. Shamba tu. Bwana Yesu na asifiwe. Hayo ni mapokeo tu, kwamba vigezo wanavyotumia ni hivyo, tutaviangalia. Na wanasema Yesu alikuwa ni Muislamu. Ni kweli alikuwa ni Muislamu? Wanasoma ile Mathayo 11:28-29. Yesu aliposema jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Wanasema naona Yesu anasema yeye ni mnyenyekevu, na wanasema Uislamu maana yake unyenyekevu. Uislamu maana yake unyenyekevu, ndivyo wanavyodai wao kwamba Uislamu maana yake ni unyenyekevu. Yesu alikuwa ni mnyenyekevu, kwa hiyo alikuwa ni Muislamu. Si kweli. Kwanza neno Islam halina maana ya unyenyekevu. Islam maana yake ni kujisalimisha, ni kujisalimisha. Na unapojisalimisha, kumbuka neno kujisalimisha huwa halina hiari. Ni kwamba iko hali ambayo imekuzidi, huna namna, ni kujisalimisha tu, kusalenda. Haina maana ya unyenyekevu, ni vitu viwili tofauti. Sasa Yesu kusema mimi ni mnyenyekevu, wanasema ni Muislamu. Sasa tukienda kwa kigezo hicho hicho, tumwangalie na Mtume Paulo yeye mwenyewe anasemaje? Wakorintho wa pili 10:1. Basi mimi Paulo mwenyewe na wasihi kwa upole na utaratibu wa Kristo, mimi niliye mnyenyekevu nikiwa pamoja nanyi, bali nisipokuwepo ninyi mwenyewe ujasiri kwenu, bali nisipokuwepo ni mwenye ujasiri kwenu. Anasema mimi Paulo niliye mnyenyekevu ninawasihi niliye mpole. Na Yesu kasema mimi ni mpole na mnyenyekevu, na Paulo kasema yeye ni mpole naye mnyenyekevu. Swali Waislamu, mnakubali Mtume Paulo alikuwa ni Muislamu tena mujahidina? Jibu hawataki, sema uongo. Hawakubali kwamba alikuwa Muislamu, wanakataa. Kama kigezo ni unyenyekevu, mbona yeye ni mnyenyekevu? Mnakataa vipi? Mnakubalia kwa Yesu kwamba mnyenyekevu Muislamu, Paulo mnakataa? Hizi ni habari za kugushi, ni habari za uongo, si kweli. Yesu hakuwa Muislamu. Bwana Yesu na asifiwe sana. Na wanasema Yesu alikuwa ni Muislamu kwa sababu aliingia ndani ya sinagogi. Ukisoma ile 4 Luka 4:16 wanasema Yesu alikuwa ni Muislamu. Tena hapo wanakaa sana. Kuna sehemu nilikwenda kufundisha nikaeleza Yesu alikuwa Muislamu, jamaa akaja juu, Yesu alikuwa ni Muislamu.
Kule Kagera, eneo moja anaita Kagoma, lakini baadaye akaja kuelewa ukweli wa mambo. 4:16 Luka. Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Wakasema, unaona, desturi ya Yesu ilikuwa ni kwenda kwenye sinagogi. Na sinagogi ni nini? Wanaenda nyuma Biblia kuna maneno magumu inasema hivi, sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi. Wanasema unaona, sinagogi maana yake msikiti. Yesu alikuwa anaingia kwenye sinagogi, kwa hiyo alikuwa ni Muislamu. Maana wanaoingia kwenye msikiti dini yao ni Waislamu. Kwa hiyo kaingia ni Muislamu. Sasa hii ni hoja dhaifu. Hivi kweli, kwanza sinagogi sio msikiti. Msikiti kitu kingine, sinagogi kitu kingine. Lakini kwa nini hapo akasema sinagogi msikiti wa Wayahudi? Kwa nini? Ni kwa sababu ujenzi wa nje wa masinagogi, muonekano wa nje wa ujenzi, ile fashion yake ya nje na misikiti ilishabiana, kwa sababu Muhammad aliiga ujenzi wa misikiti kwa Wayahudi walivyokuwa wamejenga masinagogi, ilimpendeza naye akaiga vile vile ujenzi wa misikiti. Ndio maana ikaitwa sinagogi msikiti wa Wayahudi kwa mfananisho wa nje katika muonekano wa ujenzi, lakini kwa matumizi ya zile nyumba, sinagogi kitu kingine na msikiti kitu kingine. Tena kwa Biblia hapa imefanua vizuri sana hapa. Sinagogi. Sinagogi zilikuwa ni nyumba iliyokuwa inafanya kazi gani? Lete hiyo sinagogi. Hii imeeleza vizuri sana kazi ya sinagogi. Inasema hivi, sinagogi ni mahali ambapo Wayahudi walikuwa na ibada zao kila Jumamosi. Ni mahali ambapo Wayahudi walikutanika kila Jumamosi kwa ibada yao ya hadhara. Pia sinagogi ilitumika kama jumba la mikutano ya jamii na darasa kwa watoto wa Kiyahudi siku nyingine za juma. Bwana Yesu na asifiwe sana. Ndio maana sinagogi haina maana msikiti wa Waislamu. Lakini pia watu tunauliza swali, hata kama ungelikuwa ni msikiti, Yesu kaingia kwenye msikiti. Kwanza kipindi cha Yesu msikiti ulitoka wapi? Wakati Uislamu ulianza karne ya 6 na Yesu kaingia kwenye sinagogi karne ya kwanza. Wapi na wapi? Misikiti imekuja kujengwa baadaye karne karibia 6 katikati huko. Lakini hata kama ungelikuwa ni msikiti, je, kitendo cha Yesu kuingia msikitini kisha kuwa Muislamu jamani? Hivi kila mtu aliyekuwa na desturi, desturi ni kawaida, ni mara kwa mara. Kawaida ya dokta, desturi yake kila siku ni kwenda hospitali. Je, ni mgonjwa yule? Kawaida ya mkuu wa magereza kila siku ni kuingia pale gerezani. Je, ye ni mfungwa yule? Lazima uoji kaingia kufanya nini? Aya, leo inapotokea mbu wameingia msikitini, Waislamu wale? Hapana. Hii ni hoja dhaifu. Yesu aliingia ndani ya, na mimi nauliza Waislamu, kama mnakubali Yesu aliingia ndani ya sinagogi, je, tunakubaliana hizi ndizo tabia zenu? Maana ukiendelea chini huku, Yesu alichukua chuo cha Nabii Isaya akasoma. Sasa swali, je, msikitini kuna chuo cha Nabii Isaya au mna Qur'ani? Ambia nyie vipi? Na Yesu aliposoma, tukienda chini, maandiko yanasema walijaa hasira, walijaa jazba, wakaenda kumuua Yesu. Swali, Waislamu ndio tabia yenu? Watu wa jazba na kuwaua? Mkikubali ndio, kwa hiyo ni watu wa jazba na watu wa kuwaua, basi tukubali ulikuwa ni msikiti. Kwani Yesu aliingia kuondoa hasira na jazba na roho ya mauaji ili wawe wanyenyekevu, mwabudu Mungu katika roho na kweli. Bwana Yesu na asifiwe sana. Yesu aliingia, hilo lilikuwa ni sinagogi, nyumba ya ibada ya Wayahudi. Haikuwa kwamba ni msikiti, si kweli. Ndio maana akaingia mle kuhubiri, watu wakachomoka wakataka kumuua. Na kama mnang'ang'ana kwamba sinagogi ni msikiti, sinagogi ni msikiti, Biblia inasemaje kuhusu sinagogi nyumba ya nani? Ufunuo 2:9. Anasema hivi, naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini utajiri. Najua na matukano ya hao wasemao kuwa ni Wayahudi nao sio, bali ni sinagogi la Shetani. Biblia inasema sinagogi nyumba ya Shetani.
Ndio maana walimjalia jaziba Yesu. Sasa kama sinagogi ni msikiti, mnakubali msikiti nyumba ya shetani? Kwa sababu Biblia imesema, Biblia, sinagogi ni jengo la shetani, na Yesu aliingia mle kuwachomoa waliokuwa ndani ya sinagogi ili wamjue Mungu wa kweli, waache upotofu, wamwabudu Mungu katika roho na kweli. Bwana Yesu na asifiwe. Yesu hakuwa Muislamu kwa vigezo dhaifu kama hivyo. Wanasema Yesu alikuwa ni Muislamu kwa sababu Yesu alivaa kanzu. Kisoma katika maandiko ile ni Yohana 19:23 kwamba Yesu alivaa kanzu ambayo ikushonwa, ilifumwa toka juu mpaka chini, ilifumwa. Kwamba Yesu alikuwa ni Muislamu? Hapana. Vigezo vya kuvaa kanzu havimfanyi Yesu kuwa Muislamu, kwa sababu kanzu ni mila na desturi za watu wa Mashariki ya Kati, bila kujali Mkristo au Muislamu, wanavaa makanzu. Na pia andiko, na nitaangalia kanzu baadaye kwa urefu wake, lakini kanzu ni mila na desturi ya watu wa Mashariki ya Kati. Ndani ya Qur'an, kuanzia mwanzo wa Qur'an sura ya kwanza hadi sura ya mwisho, hakuna andiko lolote linalosema enyi Waislamu vaeni kanzu wakati wa kuswali au kwenda msikitini, kwa maana kanzu ni vazi takatifu. Hilo andiko hakuna ndani ya Qur'an. Zaidi ya Qur'ani tunakuta aya inayosema hivi, 16 Qur'an 81. Nifungulie hapo Qur'ani 16:81. Tuone Qur'ani nasemaje kuhusu kanzu. Kanzu. Qur'ani inasema hivi: Mwenyezi Mungu katika vitu alivyoviumba amekufanyieni vitu viletavyo kivuli, na amekufanyieni maskani katika milima, na amekufanyieni kanzu zinazokukingeni na joto na baridi. Allah, kumbe kwa mujibu wa Qur'ani kanzu sio vazi la ibada, bali kanzu kazi yake, ukiwa na baridi unavaa kanzu, ukiwa na joto unavaa kanzu. Kwa hiyo tukiona mtu kavaa kanzu tunajua mawili, ima anasikia joto au baridi. Sio vazi la ibada kwa mujibu wa Qur'an, lakini sura ya 16 ile aya 81. Bwana Yesu na asifiwe. Andiko ambalo pia wanalitumia katika kuhalalisha habari ya kanzu, wanatumia Kutoka sura 28. Fungulie Biblia. Kutoka 28 hapo. Andiko ukiwaambia andiko gani Qur'ani vazi takatifu, wanakimbilia kwenye Mwanzo hapo. Ile sura ya 28 ukisoma yote kwa wakati wako ni faida nzuri zaidi. Wanakimbilia Mwanzo sura 28. Kitabu cha Mwanzo, mimi Kutoka 28 ule mstari wa kwanza. Anasema hadi wa 4, nawe umlete Haruni na ndugu yako karibu nami na wanaye pamoja naye miongoni mwa wana wa Israeli, ili anitumikie katika kazi ya ukuhani. Haruni na Nadabu na Abihu na Eleazari na Ithamari wana wa Haruni. Nao utamfanyia Haruni ndugu yako mavazi matakatifu kwa utukufu na kwa uzuri. Nao utawaambia watu wote wenye moyo wa hekima niliowajaza na roho ya hekima wamfanyia Haruni mavazi ili kumtakasa nitumikie katika kazi ya ukuhani. Na mavazi watakayoyafanya ni haya: kifuko cha kifuani na ivera, joo, kanzu ya urembo. Kwamba kanzu ni mavazi matakatifu. Kama unaona Biblia imesema kanzu mavazi matakatifu. Sasa mavazi matakatifu yaliyoelezwa hapa au kanzu takatifu iliyoelezwa hapa sio kama kanzu hizi za kawaida ambazo wanavaa. Haya ni mavazi maalum, yalikuwa na vikorombo hizo vyake. Hii kanzu ilikuwa inavaliwa vitu vifuatavyo. Kwanza ilikuwa na kifuko cha kifuani kinakaa hapa. Kazi yake ilikuwa ni kuweka zile amri na sheria zikae pale kwenye kile kifuko. Alafu walikuwa na naivera. Mnafahamu naivera? Naivera kile kitambaa mara nyingi viongozi wa Kristo kama vile mapadre anapovaa ile kanzu, kile kitambaa kinawekwa shingoni hapa mpaka hapa kinashuka hivi.
Hicho ndio kinaitwa naivera. Alafu na joho na kanzu. Joho linatengenezwa, ile kanzu ikishatengenezwa tena ya kufuma, sio ya kushona kwa mikono au cherehani, inafumwa tu na mikono, alafu inatengenezewa joho, alafu inawekewa naivera, alafu inawekewa mshipi, alafu inawekewa kifuko cha kifuani, hapa inawekewa utepe wa chuma kwenye shingo, na huko inawekewa madoido, makomamanga yanawekwa huku ya dhahabu. Huyo kuhani akivaa anaonekana sasa ni mavazi matakatifu, anaingia nyumbani mwa Bwana kwa ajili ya kuwakilisha watu mbele za Mungu. Na alikuwa anavaa kuhani tu mavazi au kanzu ya aina hiyo. Hiyo ndio kanzu inaitwa kanzu takatifu. Waliobakia wananchi wa kawaida walikuwa wanavaa ile makanzu ambayo ni mila na desturi kama wanaovaa Waislamu wa leo. Wao wanasema kanzu ni vazi la ibada. Wapi na wapi? Hii ilikuwa ni kwa ajili ya makuhani tu. Bwana Yesu na asifiwe sana. Haya ni mavazi matakatifu yaliyokuwa kwa ajili ya makuhani ambao ni joho na naivera, si kwa ajili ya Waislamu wa leo. Kwambia Uislamu kanzu. Kwani Uislamu ni kanzu? Nenda Arabuni hapo. Wakristo wasio na dini, Waislamu wote kanzu tu. Nenda Umasaini hapo. Ni watu wenye mila na desturi yao. Mkristo si Mkristo, wote rubega tu. Ndio mila na desturi yao. Bwana Yesu na asifiwe sana. Yesu hakuwa Muislamu hata kidogo. Yesu hakuwa Muislamu. Wanasema kama Yesu hakuwa Muislamu alikuwa dini gani? Wanasema kama Yesu hakuwa Muislamu alikuwa dini gani? Andiko gani Yesu alikuwa Mkristo? Na kama Yesu hakuwa na dini, je, alikuwa mpagani? Tulikuwa Manzese siku moja hapo, tulikuwa na muhadhara darajani. Mada ilikuwa ni Yesu hakuwa Muislamu. Kapelekwa baadaye likajengwa swali. Wakasema nyie mmesema Yesu hakuwa Muislamu. Swali, kama hakuwa Muislamu alikuwa dini gani? Kama alikuwa ni Mkristo, andiko gani Yesu alikuwa ni Mkristo? Toeni haya, Yesu alikuwa ni Mkristo. Mimi nikapanda kujibu. Nikaambia hakuna andiko lolote ndani ya Biblia ambalo linasema Yesu alikuwa ni Mkristo. Yesu hakuwa Mkristo wala hana mpango wa kuwa Mkristo. Waislamu wakalipuka kwa shangwe, takbiri, Allahu akbar, takbiri, Allahu akbar, wakifurahi kwamba nimejibu andiko hakuna. Wakristo wakashangaa, vipi huyu? Nikasema najibu swali kama nilivyoulizwa. Wameuliza aya gani ya Biblia inayosema Yesu ni Mkristo? Nami nimejibu hakuna aya hiyo, wala Yesu si Mkristo, hakuwa Mkristo, wala hana mpango wa kuwa Mkristo. Ikapigwa takbir mara ya pili, wakafurahi. Kwa nini nilijibu hivyo? Na hapa narudia, Yesu hakuwa Mkristo. Kwa nini nasema hivyo? Unaposikia Mkristo maana yake nini? Mkristo ni mfuasi wa Yesu Kristo, ndiye anaitwa Mkristo. Sasa Yesu awe Mkristo, kumfuata Kristo gani wakati yeye ndiye Kristo? Bwana Yesu na asifiwe sana. Mtu anaitwa Mkristo anapokuwa mfuasi wa nani? Wa Kristo. Sasa Kristo leo awe Mkristo, kumfuata Kristo gani wakati ni yeye? Yeye sio Mkristo, bali yeye ni Kristo. Amen. Yeye ndiye njia, yeye ndiye dini ya kweli ya kwenda kwenye uzima wa milele. Yesu ndiye njia, ndiye dini ya kweli ya kwenda kwenye uzima wa milele. Nje na Yesu inakuwa imekula kwako. Lazima watu wamkubali Bwana Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yao. Bwana Yesu na asifiwe sana. Uislamu ulianza karne ya 6 mwaka 610. Wakati huo Yesu hayupo, kesha ondoka siku nyingi. Na kitabu kinasema Muislamu wa kwanza ni mwanamke. Swali, Yesu alikuwa mwanamke? Si kweli. Na Uislamu na Muhammad mwenyewe anasemaje? Hebu nipe kitabu cha Mkweli Mwaminifu juzuu ya 3 na 4 ule ukurasa 86 hadithi namba 967. Tuone maneno ya Muhammad anaelezaje ili mtu awe Muislamu inabidi afanye nini? Ili mtu awe Muislamu, hii kinaitwa Mkweli Mwaminifu Al-Sadiq Al-Amin, ule ukurasa wa 86 hadithi namba 967. Kasema Mtume Muhammad, Mtu hawi Muislamu mmoja wenu mpaka awe kashughulika na kuyafuata niliyoyaleta mimi Muhammad. Mtu yoyote hawi Muislamu sharti ashughulike na kufuata yale niliyoyaleta mimi Muhammad. Ona maneno haya. Muhammad kasema mtu hawezi kuwa Muislamu mpaka sharti afate yale ambayo Muhammad kayaleta. Leo unasemaje kwamba Yesu alikuwa ni Muislamu wakati Muhammad anaagiza utaratibu wa mtu kuwa Muislamu? Wakati huo Yesu alikuwepo? Jibu ni hakuna. Yesu kaondoka dunia hii karne ya kwanza mwaka wa 33. Muhammad kaongea maneno haya karne ya sita katikati. Yesu kishaondoka miaka mingi kabisa. Unasemaje Yesu alikuwa ni Muislamu? Wewe ni kwamba ni uongo na ni uzushi. Lengo la Waislamu ni kudanganya Kristo ili wamwache Kristo wafuate Uislamu akiamini Yesu alikuwa ni Muislamu. Kama mnampenda sana Yesu, si mbatizwe tu. Bwana Yesu na asifiwe sana. Habari zao ni za uongo, si za kweli kwamba Yesu alikuwa ni Muislamu. Na kujua kwamba Yesu hakuwa Muislamu wala manabii wote hawakuwa Waislamu. Uislamu na nguzo tano. Ili Muislamu wa Muislamu wa kweli lazima usimame katika nguzo tano, lakini kuu ni nne. Ya tano ni mtu mwenye uwezo ya kwenda Maka kuhiji. Nguzo ya kwanza katika Uislamu ni kushahadia au kushehedusha kwa kusema la ilaha illa Muhammad Rasulullah, la ilaha illa Muhammad Rasulullah, kwamba hapana mola abudiwe kwa haki ila Allah na Muhammadi ni mtume wake. Lazima ukiri na ushahadie hivyo, tayari unaingia ndani ya Uislamu. Nguzo ya pili ni kuswali swala tano. Nguzo ya tatu ni kutoa zaka. Nguzo ya nne ni kufunga mwezi wa Ramadhani, na nguzo ya tano ni kwenda Maka kuhiji kwa mwenye uwezo. Sasa swali, kama Yesu alikuwa ni Muislamu, ni wapi Yesu alishahadia kwamba hapana mola ila Allah, Muhammad mjumbe wake? Ni wapi Yesu kaswali swala tano? Muulize Muislamu na shehe. Ni wapi Yesu kaswali swala tano? Ni wapi Yesu katoa zaka? Ni wapi Yesu alifunga mwezi wa Ramadhani? Kwa kuangalia mwezi ukiandama akafunga, akaangalia mwezi ukiandama akafungua. Wapi? Yesu alifunga siku 40 na hakula chochote usiku na mchana. Waislamu akifunga jioni wanafuturu na alfajiri saa 11 wanakula daku. Sasa ili Yesu ni Muislamu, andiko gani Yesu kafuturu? Wapi Yesu kala daku? Hakuna. Bwana Yesu ni asifiwe sana. Wapi Yesu kala daku? Hakuna. Hizi ni habari za uzushi, ni habari za uongo. Amen. Yesu hakuwa Muislamu. Kama kwenda Maka kuhiji mwenye uwezo, Yesu alikuwa ni milionea. Yesu alikuwa ni bilionea au trilionea. Alikuwa na benki mpaka kwenye midomo ya samaki. Wakati kaingia pale jijini Yerusalemu, watu wa kodi wale TRA, sema bwana Yesu na wanafunzi wako hamjalipa kodi mwaka huu, kodi ya kichwa. Yesu akauliza, hivi kodi wanatoza kwa wageni au kwa wazawa? Petro akajibu, kodi ya kichwa ninavyojua mimi inatozwa kwa wageni. Vipi wenyewe tulipishwe kodi leo? Kumbe wanamtafuta neno Yesu. Yesu akawa shawastukia. Akaambia Petro, tusiwakwaze, wanalao neno hawa. Nenda kwenye bahari, rusha ndoana, samaki wa kwanza ukimkamata, fungua mdomo, kuna akiba yangu hapo ya pesa, chukua kalipe kodi yangu na kwako. Biashara ishi. Bwana Yesu ni asifiwe sana. Sasa utamlinganisha na nani mwenye akiba kwenye mdomo wa samaki? Alafu tasema Yesu alikuwa, niliongea na Muislamu mmoja akasema Yesu alikuwa ni maskini ndio maana akwenda kuiji Maka. Akamwambia wewe vipi? Yesu alikuwa trilionea. Bwana Yesu ni asifiwe sana. Alikuwa na benki mpaka baharini kwenye vinywa vya samaki. Yesu hakuwa Muislamu. Hizo ndio nguzo za mtu kuwa Muislamu. Wewe usemaje kwamba Yesu alikuwa ni Muislamu? Si kweli. Bwana Yesu ni asifiwe sana. Baada ya kumaliza kwamba Yesu hakuwa ni Muislamu, tuangalie Waislamu wanasema Wakristo nyinyi mmepotea kwa sababu Wakristo hamsujudu. Wapendwa, Waislamu wanadai wao wanasujudu, Lakini sikiliza, kusujudu maana yake ni nini? Kusujudu maana yake ni heshima mbele ya. Unaposikia kusujudu maana yake ni heshima mbele ya, yaani unainama mbele ya mtu unayekuwa unamheshimu. Tena watu wa Mbeya mara nyingi na Iringa nimeona hasa wanawake wanapokuwa na mheshimu mtu wanasalimia hivi, yani wanafanya hivi, au wanakwenda mpaka chini kabisa, wanafanya hivi. Hiyo inaitwa ni sujudu, ni heshima mbele ya. Sasa wanasema manabii wa zamani walisujudu, wanakwenda kwa Musa, wanasema Musa alisujudu, ile Kutoka 34 mstari wa 5 hadi wa 8, kwamba Musa akafanya haraka akasujudu hata nchi sakafuni. Wanasema Musa alisujudu, mbona nyinyi hamsujudu? Alafu anakwenda ile Nehemia 8:1-8 kwamba Nehemia na watu wake walisujudu. Sikiliza, iko hivi. Qur'an nasemaje pia? Kusujudu naye inaeleza sujudu maana yake ni nini? Ni kweli ni heshima mbele ya. Qur'an sura ya 12, sura Yusuf aya 100. Tuone nasemaje? Isome. Surati Yusuf